Kwa jina naitwa Nyitike Mwakitalima, ni mratibu wa kampeni ya taifa ya usafi wa mazingira kutoka Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, makao makuu Dodoma.
Tunatamani kufahamu na kumkumbusha yule ambaye inawezekana alikuwa fahamu hii kampeni ilianzishwa lini na maendeleo yake mpaka sasa hivi tangu kuanzishwa hali ipoje?
Hii kampeni tumeigawanya katika awamu. Kampeni ya taifa ya usafi wa mazingira ambayo ina kauli mbiu yake inasema kwamba usichukulie poa nyumba ni choo, ilizinduliwa mwaka 2012 na awamu ya kwanza ikakamilika mwaka 2016. Wakati tunaanza hii kampeni mwaka 2012, kaya ambazo zilikuwa na vyoo bora katika maeneo ya vijijini na mijini hapa nchini ilikuwa ni asilimia 19.5, na tulikuwa na asilimia 20.5 ya kaya ambazo hazina vyoo kabisa. Sasa tumeendelea na utekelezaji tukakamilisha awamu ya kwanza na sasa tumeingia kwenye awamu ya pili, na kufikia sasa ni kwamba kwa maana ya kaya zenye vyoo bora kwa sasa tuko asilimia 57.2, na zile kaya ambazo zilikuwa hazina vyoo kabisa zimepungua kutoka asilimia 20.5 mpaka asilimia 2.5 tunavyozungumza sasa.
Na tunapozungumzia choo bora tunamaanisha ni choo kipi, yani cha aina gani hiki?
Ya choo bora kwa maana ya ubora ni kwamba ni choo ambacho kimejengwa na kina sifa kuu zifuatazo. Cha kwanza tunasema kwamba choo bora lazima kiwe na sakafu inayosafishika kwa maji, kwa maana iliyosakafiwa kwa simenti au kwa yule mwenye uwezo akaweka tiles au marumaru kama wanavyosema wengine.
Ndio.
Hicho ni choo bora. Choo bora lazima kiwe na jengo lenye kuta imara kwa ajili ya kumstiri mtumiaji. Unaweza ukajenga kwa tope, ukajenga kwa tofali mbichi, tofali ya kuchoma ama kwa tofali ya block kulingana na uwezo wako. Lakini choo bora tunasema lazima kiwe na paa. Paa linaweza kuwa na bati au linaweza kuwa nyasi au bidhaa nyingine ambayo inafunika choo chako. Lakini choo bora lazima kiwe na mlango unaofungika, kwa maana ukiingia kule ndani kwa ajili ya kujisaidia uwe na uhuru wa kutumia bila kuwa na bugdha kutoka kwa mtu yeyote mwingine. Kwa kimsingi hizo ndio sifa za choo bora, lakini vile vile kisiwe kinaeneza kinyesi kwenye mazingira, kwa maana kisiwe kinatiririsha kinyesi katika mazingira yanayomzunguka binadamu.
Okay, na tangu kuanzishwa kwa hii kampeni ya taifa ya usafi wa mazingira ya ambapo kuna kauli mbiu inakwambia usichukulie poa nyumba ni choo. Mpaka sasa hivi mikoa mingapi ambayo mmeshawafikia au mmeifikia mpaka sasa hivi na bado mikoa mingapi kuweza kuifikia pia?
Tuna namna mbili au tatu tunavyofanya.
Ndio.
Kwanza tuna yale matangazo ambayo tunayarusha kupitia kwenye vyombo mbalimbali vya habari ikiwepo redio na televisheni.
Ndio.
Hayo tuna imani yanamfikia kila mwananchi, aidha kwa kupitia televisheni ataona na kusikia, au kwenye redio anaweza akasikia. Lakini kuna ule uhamasishaji ambao tunaofanya kupitia lile kundi la Mjomba Mrisho Mpoto ambao wanapita kwa ajili ya kufanya uhamasishaji. Uhamasishaji huu umefikia mikoa 11. Tumefikia mikoa 11 ambayo ni Morogoro, Tanga, Dodoma, Mbeya, Songwe, Kagera, Geita, Mwanza, Mara, Simiyu na hivi karibuni tutakamilisha katika mkoa wa Shinyanga. Lakini vile vile katika mikoa na halmashauri huko kuna zile kampeni zinaendelea katika vijiji, uhamasishaji wa wao kwa wao katika vijiji vyote na mitaa hapa nchini nao unaendelea vile vile.
Na tunaona pia kwenye kila kitu ambacho kinafanyika hakikosi kuwa na changamoto. Kwa upande wenu kwa sasa hivi changamoto ambazo pia mnazipitia ambazo zipo kwa wakati huu ni zipi hasa?
Asante sana. Kwa maana ya changamoto, hii kampeni yetu ili iwe na matokeo mazuri lazima iwe na ufuatiliaji wa karibu. Na ufuatiliaji wa karibu unahitaji kuwa na watu, watumishi wa idara za afya katika maeneo mbalimbali.
Sasa tuna upungufu mkubwa wa maafisa wa afya katika ngazi za halmashauri na vile vile katika kata. Kwa hiyo hili linaleta changamoto ya usimamizi wa karibu wa kampeni na vile vile utoaji wa utaalamu au ushauri wa kitaalamu kwa wananchi, kwa sababu tumeona kuna shida katika ujenzi wa vyoo.
Mm.
Watu wanafikiri choo tu ni kuweka magogo, unafunika shimo, unajenga kuta. Hapana, kuna vitu vya msingi ambavyo vinatakiwa vizingatiwe ili choo chako kiwe bora.
Mm.
Katika baadhi ya maeneo tumeona mtu kajenga choo cha gharama kubwa, lakini choo kinanuka sana. Ni kwa sababu kuna vitu vya msingi alivikosa ambavyo wataalamu wetu kama tungekuwa nao wa kutosha, basi ilikuwa ni fursa ya wao kuwaelekeza wanajamii kwamba unapojenga choo hakikisha kinakuwa na bomba la kutolea hewa.
Mm.
Bomba la kutolea hewa linatakiwa lizidi paa lako kwa sentimita 50 au nusu mita. Sasa wengi wanajenga vyoo kabomba kanakuwa na urefu wa futi 1, kwa hiyo inakuwa ni harufu ya kinyesi mji mzima, inakuwa ni balaa kwa wakazi wa eneo hili.
Mm. Ndio.
Ndio.
Na kama mmegundua hilo tatizo ni hiyo au changamoto ni hiyo, labda ninyi kwa mapendekezo yenu mpaka sasa hivi mmefikia nini na ushauri wenu pia ili kuhakikisha basi tunaondokana na hii hali, kwa sababu watu ambao wanakosa vyoo bora mazingira yao kiafya yanakuwa si salama kabisa.
Ya katika kushughulikia hiyo changamoto, serikali imekuwa ikichukua hatua ya kuajiri watumishi wapya, na katika mwaka wa fedha uliopita huo tumeajiri watumishi wapya wa afya mazingira kwa maana ya maafisa wa afya, na vile vile katika mwaka huu kuna nafasi ambazo zimetengwa kwa ajili ya kuajiri. Hatuwezi tukalimaliza hili tatizo kwa siku moja au kwa mwaka mmoja.
Mm.
Tuna mipango tu ya muda mrefu kuhakikisha kwamba tunaendelea kupunguza idadi ili pengo la watumishi wa afya ambao wanatakiwa wawepo katika ngazi ya jamii.
Mm.
Lakini vile vile tumeongeza udahili katika vyuo vya afya, kwa maana ya kwamba vyuo vya afya vimeongezwa ili tupate wanafunzi wahitimu wengi ambao mwisho wa siku watakuja kuitumikia jamii.
Okay. Kiongozi.
Ndio.
Halo.
Naam, nakusikia.
Okay, wow. Nilikuwa nataka kufahamu pia kumekuwa kuna utaratibu hasa tunapokuwa kwenye safari zetu, unatoka mkoa mmoja kwenda mkoa mwingine. Hapa katikati kumekuwa na neno tunaita kuchimba dawa na maeneo ambayo watu wanaenda kuchimba dawa inakuwa ni porini. Hili labda mnalitazamaje au mnalionaje hili, hasa ninyi ndugu zetu ambao tumekuwa na hii kampeni ya taifa ya usafi wa mazingira? Unalizungumziaje hilo pia?
Serikali inapinga kabisa na inakemea kwa nguvu zote swala la kuchimba dawa wakati wa safari, kujisaidia au kuchafua mazingira wakati wa safari. Na kuanzia sasa kwenda mbele tutakuwa wakali sana, na tumeshaanza kuchukua hatua kwanza kwa wamiliki wa mabasi au madereva wa mabasi ambao wanasimama kwa maksudi katika sehemu ambazo hazina miundombinu ya vyoo na kuwapeleka watu kwenda kujisaidia mapolini. Nikwambie kitu kimoja ndugu mtangazaji, ni kwamba tumefanya utafiti, tumejiridhisha kwamba katika njia zetu kuu nyingi za usafiri, tukizungumzia Dar, Iringa mpaka Mbeya, ukizungumzia Dar Dodoma mpaka Mwanza, ukizungumzia Dar Tanga mpaka Arusha, humo katikati kuna sehemu nyingi sana ambazo zimejengwa huduma za vyoo. Inaweza kuwa ni sehemu ya chakula, lakini panakuwa na huduma ya choo hapo. Inawezekana ni kituo cha kuuza mafuta, lakini hapo karibu kunakuwa na choo pia ambacho kinaweza kikatumika kutoa huduma kwa watu badala ya kuwasimamisha watu polini. Kwa hiyo tumekuwa tukitoza faini kwa mabasi yote ambayo tunayakamata, na tutaendelea kufanya hilo, na ikibidi itafika wakati tutachukua hatua ambazo ni kali zaidi kama hizo tabia itaendelea. Kwa hiyo tunasisitiza kwamba uchimbaji wa dawa ni hatari sana kwa afya ya jamii, kwa sababu unaeneza magonjwa ya mlipuko ikiwemo kipindupindu.
Mm. Mm.
Yeah.
Na kwa kumalizia, kutokana na muda wetu pia, Watanzania wanakusikia wakati huu, una nini cha kuambia kuhusiana na habari ya ujenzi wa hivi vyoo bora na vya kisasa? Karibu.
Rai yangu kwa wananchi, kwa Watanzania ni kwamba msingi wa maendeleo ni afya. Hatuwezi tukazungumza mambo mengine yoyote kama hatuna afya bora. Ili uende shambani, Utahitaji kuwa na afya bora. Ili uende kiwandani lazima uwe na afya bora, uende shuleni na sehemu nyingine yoyote ile unahitaji kuwa na afya bora. Na afya bora inaanza na usafi. Utakapoishi katika mazingira ambayo ni safi, basi unakuwa na uhakika wa kuwa na afya ambayo ni timilifu, afya ambayo ni bora kwako wewe mwenyewe, lakini pamoja na jamii, kwa maana ya watoto ulionao, wa jirani zako na jamii kwa ujumla wake. Sasa usafi huwezi ukatenganisha swala la choo. Kwa kuwa na choo bora ni jambo la msingi sana kwa ustawi wa jamii yetu na kwa ajili ya afya ya jamii yetu. Kwa hiyo ninawasihi wahakikishe kwamba wanajenga na kutumia vyoo bora, lakini na vile vile kunawa mikono baada ya kutoka chooni ili tuweze kujikinga na magonjwa mbalimbali ambayo yanaenezwa kwa njia ya uchafu.
Kiongozi, mimi ninakushukuru sana kwa ushirikiano wako zaidi, ninakutakia majukumu mema. Asante kwa kile ambacho umeweza kukifanya siku ya leo kwa ajili ya kuielimisha jamii.
Nakushukuru sana.
Asante sana.